Wa West TV.
West TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa usajili wa Simba Sports Club 2023 2024. Jina langu ni Modeliki, nipo na ndugu yangu Hamidu JR ambaye tutakwenda kukuchagizia usajili wa klabu ya Simba mwaka 2023 2024, ukiwa ni msimu mwingine ambao klabu ya Simba anakwenda kusaka ubingwa wa NBC Premier League, ubingwa wa FA, lakini pia kufika hatua kubwa katika klabu bingwa barani Afrika, iwe nusu fainali au fainali huko klabu bingwa barani Afrika.
Naam, naam.
Lakini pia bila kusahau kwa sasa yupo katika hatua ya robo fainali kombe la Mapinduzi, huko pia anahitaji kwenda kufika mpaka nusu fainali ili aweze kulichukua kombe hilo. Tunaona ndugu yangu Hamidu, majina mengi sana yametajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini moja ya majina ambayo yametajwa ni Babacar Sarr ambaye yeye ni raia wa Senegal, lakini pia ni mchezaji katika eneo la katikati, anakwenda kuungana na kina Fabrice Ngoma, kina Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, bila kuwasahau kina Nasoro Kapama, Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio, ndio. Ya.
Lakini pia kubwa zaidi bana ni taifa ambalo ametokea Senegali.
Senegal ya kule wanatoka wachezaji wakubwa tu, tunaona viwango vya wanatoka wachezaji wa viwango vya FIFA tunasema wakina Sadio Mane, Sadio Mane unavyozungumzia ya Mendy, na wachezaji wengine kwa mfano nani Sako naye alitoka Senegali.
Tunaona kina Sadio Mane, Mendy yule golikipa aliyekuwa Chelsea, Senegali,
Tunaona kiwango alichokionyesha Sako alivyokuwa na klabu ya Simba mpaka ikafikia tamati akachukuliwa na klabu nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba amekuja Simba, amekuja wakati sahihi na amekuja timu sahihi.
kwamba taifa linaweza likambeba performance yake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club,
Yeah, of course, ujue kuna mataifa mengine yamebarikiwa bwana.
mataifa ya mpira
Tunavyozungumzia mataifa ya mpira, yapo mataifa ya mpira, Senegal huwezi ukawaacha. Pia watu kama Morocco huwezi ukawaacha. Hayo ni mataifa ya mpira yanajulikana.
Nigeria pia.
Nigeria ni yani yapo mataifa ya mpira. Kwa hiyo unavyozungumzia Senegali na kiungo huyu Babacar Sarr kuja Simba, nadhani ni mchezaji sahihi katika timu sahihi.
Na kwa namna ambavyo Simba inafanya usajili wake, wewe unahisi huu ni usajili wa pendekezo la Abdelhak Benchika au ni kasumba ya timu zetu za Kariakoo kufanya usajili viongozi?
Naweza kusema ni mapendekezo ya mwalimu Abdelhak Benchika kwa sababu ukiangalia wachezaji anaowachukua na kuwaleta katika timu ya klabu ya Simba, unaona kabisa kwa moja kwa moja ukiangalia hii ni pendekezo la mwalimu Benchika kwa sababu wachezaji ambao Benchika anawataka unaona kabisa kwanza yeye anapenda timu ambayo inapandisha mashambulizi muda wote, yani ina speed yeye.
Ina spidi.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji nadhani hata Michael ambaye anafanya majaribio pale Simba tulimuona siku ile kwenye dribbling zake. Ni mtu wa kupandisha mashambulizi, lakini dribbling alizokuwa anaifanya tuliona ni dribbling ni anajitahidi, of course, siwezi kumzungumzia vibaya, anajitahidi. Kwa hiyo nadhani wachezaji ambao wanajiunga na Simba kwa sasa ni pendekezo la mwalimu Abdelhak Benchika.
Na kwa namna ambavyo Simba inaendelea na usajili wake, wewe unaiona Simba itakuwa ya namna gani mara tu baada ya kukamilisha na mifumo pamoja na maelekezo ya mwalimu Abdelhak Benchika ikiwaingia wachezaji wake?
Nadhani naweza kusema kipindi ambacho yupo Simba sasa hivi ni kipindi ambacho anahitaji kutengeneza timu ya Simba ipate kuimarika, kwa sababu tunajua misimu kadhaa Simba imekuwa haina mwendelezo mzuri, haina matokeo mazuri ukiangalia kote kwenye ligi ya ndani, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa akiwa amekuwa akiishia robo.
Na kimataifa amekuwa kishia robo.
Kwa nini aishie robo miaka yote? Kwa nini aishie robo misimu yote? Kwa hiyo nadhani sasa hivi mwalimu Abdelhak Benchika ana jukumu hilo au ana kazi hiyo ya kuijenga timu, ya kujenga kikosi bora ambacho kinaweza kikafika angalau nusu fainali kwenye michuano ya kafu au kikatinga fainali kabisa kwenye michuano ya kafu. Lakini pia kwenye ligi ya ndani NBC pia akiwa na uwezo wa kuchukua kombe kabisa, sio kuishia tu nafasi ya pili, kumaliza nafasi ya pili kila mwaka.
Bana, mwisho kabisa unawaambia nini sasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba juu ya Simba yao hii ambayo kwa sasa inaonekana kama bado haijajipata vizuri?
Nadhani kila kitu ni uvumilivu. Anasema siku zote kama tunavyojua mvumilivu siku zote hula mbivu. Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba wawe wavumilivu, ni swala la muda. Tunaona hata kwa upande wa pili Yanga Afrika pia walikuwa na msimu mbovu au misimu mibovu kadhaa kama minne mfululizo hivyo, wamekuwa wameshindwa kuchukua ubingwa na wenzao watani hawa Simba wakiwa wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa Kwa hiyo walikuwa na uvumilivu, nadhani mpaka sasa wamejipata na mashabiki sasa hivi wana furaha kila kona. Kwa hiyo nadhani Simba nao wawe wavumilivu, ni swala la muda, ni swala la mpito. Timu itatengemaa na mambo mazuri yatakuja.
Yatakuja mambo mazuri. Hayo ni maneno ya David JR. Mimi ni Model Asante kwa kuwa nasi wa West TV. Endelea kuwa pamoja na sisi, lakini kama haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.